Na neema, Mungu uponyaye, Mungu utupendaye upeo. Ninasema asante, asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma na rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa wiki yote iliyoisha, asante kwa wiki hii nyingine. Ninakushukuru Baba ambaye umetupa tena lango hili la Jumatatu katika wiki hii. Ninaomba neema yako na damu yako Yesu ikanene mema na kutakasa, ikabariki. Uweza wako na nguvu zako ukawe nasi, ukaende nasi, tukaendelee kuona mkono wako ukituwezesha, ukitupigania, mapenzi yako daima yakiendelea kutimizwa katika maisha yetu. Kusudi lako e Bwana likaendelee kutawala katika huduma hii, mapenzi yako peke yako yakatawale na kutimizwa katika huduma hii, na hata katika wiki hii, na hata katika mwaka huu mzima. Asante kwa kuwa unatulinda, unatuponya, unatusaidia. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye anasikiliza na kutazama na kuungana katika ibada hii. E Mungu Baba wa rehema, ninaomba mapenzi yako Mungu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, lile lililo la kwako tu likasimame, lililo la mwanadamu likatoweke kabisa, na lililo la yule mwovu mwenye uharibifu likatupwe nje. Kusudi la Bwana na shauri la Bwana likapate kutawala katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu kwamba unampa lango hili la Jumatatu liwe ni baraka na furaha na amani, na maisha yake yakaendelee kuwa na furaha na amani, na katika kila eneo la maisha yake ukawe na nuru, giza lisifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nuru yako tu ikatawale wakati wote, mahali pote, katika jina la Yesu Kristo. Usifiwe msalaba. Wewe ni Mungu tupae mema, utuwaziae mema. Ninaomba e Mungu ukampe sawasawa na haja ya moyo wake, sawasawa na mapenzi yako Bwana Yesu, ukafungulie, ukambarikie, ukamwangazie nuru za uso wako katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako ninaomba utakaso, utakaso kwa damu yako. Nirehemu e Bwana na kunitakasa kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya utumishi huu e Mungu, na kutegemea na kuhitaji, unioshe na kuniwezesha kwa uweza wako katika damu ya Yesu Kristo. Nguvu yoyote na jambo lolote lililo kinyume na likemea na kuliapiza kwa jina la Yesu Kristo, halitaweza kufanikiwa kamwe, halitaweza kusimama, bali kusudi la Bwana litasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu. Ninaomba Bwana kupitia ujumbe huu wakapokee nguvu ya Roho, wakafunguliwe kutoka kwenye magonjwa na kutoka nguvu ya roho mtesi anayetesa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nuru yako na uweza wako na nguvu zako zikamjaze kila mmoja katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa ajili ya pendo lako. Tawala Bwana, miliki kote, miliki yote, dhihirisha uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu yake Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi, Baba wa utukufu, Baba wa milele. Ninaomba malaika wako wa ulinzi, ninaomba na Roho wako Mtakatifu atufundishe na kutuongoza tunaposikia neno lako hili, tunapojifunza neno lako hili, neno hili ambalo lina uzima, neno hili kwa utukufu wa jina lako likaenee pote kote na kuwajaza watu wako nguvu na uwezo katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante kwa sababu unatupenda, unatujali. Ninaomba neema na rehema na fadhili zako zitujaze, zituwezeshe kwa jina la Yesu. Vipingamizi vilivyowekwa kwenye malango katika maisha ya watu wako na viamuru kwa jina la Yesu kuvunjika, kuharibika, visiwepo kabisa, havitasimama, havitafanikiwa. Kila kipingamizi, kila kizuizi, kila agano ambalo limefanyika, kila maapizo ambayo yamefanyika, matamko mabaya ambayo yamefanyika asubuhi ya leo au yamefanyika usiku uliopita, na yaharibu kwa jina la Yesu, na yatangua kwa neno la Mungu katika jina la Yesu. Isaya 8:10, natangua hayo waliotamka, natangua hayo mashauri mabaya walionayo juu ya watakatifu, juu ya watu wa Mungu, juu ya watoto wa Mungu, katika jina la Yesu hayatasimama, hayatafanikiwa. Baba, asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu. Litukuzwe jina lako, liinuliwe milele, Mungu wa milele na mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu, amen, amen, amen. Haleluya, atukuzwe Yesu Kristo wa Nazareti. Ndugu mpendwa unayetazama na unayesikiliza, karibu sana katika ibada hii njema ya siku ya leo tena Jumatatu hii tunamshukuru tena Mungu katika mwezi wa pili mwaka wa 2024.
Bwana akutunze, akubariki. Bwana akuangazie nuru za uso wake wakati unapoendelea na ibada hii, akutazame, akuponye kwa utukufu wa jina lake. Karibu tena katika huduma hii njema kabisa tunaendelea nayo. Kwa majina ni Elimlinzi Jeremia Mbise ambaye niko nawe katika huduma hii. Karibu mno, naendelea kukaribisha katika huduma hii njema na Mungu aendelee kubariki sana. Karibu, na mara baada ya muda kidogo au baada ya miezi michache tutakuwa na huduma ya kwenda vijiji kwa vijiji. Karibu sana, ungana nami kwa maombi, ungana nami kwa ushauri, ungana nami hata kwa ajili ya sadaka, kwa sababu ni huduma inayohitaji fedha za kutosha. Takuwa tunakwenda vijiji kwa vijiji. Yesu Kristo anatuagiza, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Kwa hiyo yatupasa kwenda, nami naona nguvu za kwenda, naona kiu ya kwenda, naona nafasi ya kwenda, naona utayari wa kwenda. Karibu na wewe kwa namna yoyote unavyoweza, tuungane ili Injili ikahubiriwe katika jina la Yesu. Ndani ya muda mfupi au miezi michache, huduma hiyo itaendelea kuhubiri vijiji kwa vijiji kwa utukufu wa Mungu Baba. Karibu sana, ungana nami kwa kazi hii njema, kwa kwenda au kwa kushiriki kwa sadaka au kwa kushiriki kwa maombi au kwa kushiriki kwa kutoa vitu mbalimbali ili twende tukahubiri huko. Karibu sana, na Bwana Yesu aendelee kukupa neema na baraka na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Ni wiki nyingine nzuri, karibu tuingie kwenye neno. Baadaye nitakupa namba za simu ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kutoa sadaka, kwa ajili ya kuwasiliana nami, unahitaji maombi na maombezi, ushauri, nitakupa namba ambazo utazitumia. Ni wiki nzuri, tuna neno jema la kipekee Mungu ameliachilia tena wiki hii. Unayeandika utaandika umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Upo umuhimu mkubwa sana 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 wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Uko umuhimu mkubwa, uko ulazima mkubwa wa kujazwa na Roho Mtakatifu wakati kwa wakati, mara kwa mara. Kujazwa Roho Mtakatifu. Tunaye Roho Mtakatifu, lakini kuna namna ya kuendelea kutujaza, kutuongeza, kutuzidisha, kutuwezesha katika maeneo mbalimbali, katika matukio mbalimbali, katika huduma mbalimbali za tofauti tofauti, kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa kila eneo kuna namna au tunatakiwa kujazwa na Roho Mtakatifu tunapoingia mwezi hadi mwezi, tunapoingia mwaka hadi mwaka, kwa namna mbalimbali. Niseme tu kwamba tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Upo umuhimu mkubwa wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Nianze kusoma hapa, nisome neno la Mungu, Waamuzi sura ile ya 14. Waamuzi sura ya 14, nitasoma mstari ule wa 5 na wa 6, baadaye nitasoma ule wa 19. Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Waamuzi 5, Waamuzi 14, samahani, Waamuzi sura ya 14 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama mwana simba akamngurumia. Na tazama mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mikononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 19 anasema Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu. Hii ni awamu nyingine, ni mara nyingine. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkeloni, akapiga watu waume 30 katika watu hao, na kuzitwaa nyara zao, na kuwapa hao waliokitambua kitendawili mavao hayo. Hasira zake zikamwaka, naye akakwea kwenda nyumbani kwa baba yake. Amina. Jina la Yesu liinuliwe lisifiwe milele na milele. Umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaziona habari za mtu mmoja anaitwa Samsoni, mnadhiri wa Mungu, ambaye Mungu alimtumia kwa kazi yake, na baadaye akatokea matukio fulani, lakini ambayo pia Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana alimjaza, yakatendeka mambo ya ajabu ya kushangaza. Na hata hapa tunaona jambo la kushangaza. Tunajua jinsi simba alivyo na nguvu, tunajua jinsi simba alivyo na nguvu na jinsi anavyotisha. Lakini tunaziona habari hizi za Samson, namna ambavyo yeye aliweza kupambana naye bila kuwa na kitu chochote mikononi, bila kuwa na silaha yoyote mkononi, bila kuwa na kitendea kazi chochote au kwa msaada mwingine wote, ila kwa msaada au kwa nguvu ya Roho Mtakatifu au Roho wa Bwana. Katika Agano la Kale anasema Roho wa Bwana, maana yake huyu ni Roho Mtakatifu. Sasa anasema akakabiliana naye na kumpasua pasua. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Muhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu mara kwa mara, mara kwa mara, kila wakati. Samsoni anakwenda na wazazi wake, wanaingia katika huu mji wa Timna, wanafika katika mashamba ya mizabibu. Wanapofika anasema tazama, mwana simba akamgurumia, mwana simba akamgurumia. Ngurumo ya mnyama simba anayetisha, akangurumiwa, akangurumiwa na simba. Maana yake kulikuwa kuna jambo lilikuwa linaendelea, akangurumiwa na simba. Inawezekana sasa ni makabiliano ya kumrarua au kumvamia. Ndipo Biblia inatuonyesha wakati huo au saa hiyo, Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Kwa lugha nyingine au kwa namna ya kusema vingine ni kwamba Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu. Roho Mtakatifu akamjilia kwa nguvu. Anapotokewa na tukio hili au uvamizi unapotokea, Roho wa Bwana akamjaza kwa nguvu. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, ikamjia kwa nguvu. Naye anasema, Biblia inasema akamkamata huyu simba kwa mikono, ambayo mikono ina nguvu za Mungu na nguvu za Roho Mtakatifu, akamkamata, akamrarua, akampasua kama unavyoweza kukamata au unavyochinja mbuzi au kondoo, alafu ukapasua, ukavuta pande huu na upande huu, akampasua katikati. Ni nguvu si za kawaida, si nguvu za mwanadamu za kawaida. Hata kama ni mtu aliyeshiba kwa namna gani, kupambana na simba ambaye ana nguvu na tena anatisha, sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida. Samsoni huyu mtu wa Mungu anajiliwa na Roho ya Bwana, aseme Roho Mtakatifu, anajiliwa na huyu Roho kwa nguvu. Baada ya kujiliwa kwa nguvu na huyu Roho, ndipo anapata nguvu za kukabiliana na mwenye nguvu, mnyama mwenye nguvu na mwenye kutisha, akakabiliana naye, akapambana naye. Omba Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu kila wakati. Omba Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe. Katika dunia tunayoishi, mpendwa mtu wa Mungu, hii ulimwengu tunaoishi, hapo unapoishi kijijini, mjini, hapo ulipo ofisini, hapo ulipo mahali popote ulipo, katika ulimwengu wote tunapoishi, kila mahali tunakabiliana au tunapambana kwa pambano lililo kubwa kabisa ambalo linatusumbua, pambano lililo kubwa kabisa ambalo Biblia imelielekeza au limelionyesha maandiko matakatifu, ni kukabiliana au ni kupambana na roho mchafu, roho mharibifu, roho aitwaye Ibilisi na Shetani ambaye ana jeshi la malaika zake, na tunapambana na roho pia ambaye ana nguvu. Si kwamba tunamsifia, nguvu alizonazo haziwezi kuzipita nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tunakabiliana na kupambana na roho mharibifu, roho mharibifu.
Kwa hiyo mapambano makubwa tulio nayo, anasema katika ile Waefeso 6 mstari wa 11 mpaka wa 12. Efeso 6 sura ile ya Efeso 6 11 mpaka 12. Nitasoma hapo katika Efeso 6 11 mpaka 12. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Tunaishi kwenye ulimwengu na ambao ndani yake tunaishi katika ulimwengu wa roho ambao ndani yake kuna nguvu au kuna majeshi ya mapepo wabaya, maroho machafu ambayo yanafuatilia maisha yetu tukiwa nyumbani, tukiwa kwenye gari, tukiwa shambani, tukiwa hata kanisani, tukiwa kila mahali. Hayo maroho au hizo nguvu za ufalme wa giza zinafuatilia, zinatufuatilia, wanafuatilia kwa lengo la kutaka kuharibu maisha yako, kuharibu maisha yetu, kuharibu huduma, kuharibu utumishi ambao Mungu ametupa kwa neema. Na kwa sababu hiyo basi ndo katika Efeso 6 anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka, katika nguvu zile za giza ambazo zipo zinashindana na kupambana na sisi. Hapa tunaona habari ya simba anayenguruma. Katika Agano la Kale anasema simba akanguruma, mwana simba akamngurumia Samsoni, akamngurumia Samsoni. Tukirudi katika Agano Jipya, Petro wa kwanza sura ya 5, waraka wa kwanza wa Petro 5 na mstari ule wa 8. Petro wa kwanza 5:8. Biblia inasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Muwe na kiasi na kukesha, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba anayenguruma, kama alivyonguruma. Wakati mwingine anasema simba, Ibilisi ni kama simba, anamchukulia kama mfano wa simba anayetisha, akinguruma anatisha. Biblia hapa katika Agano Jipya inamtaja simba, lakini kwa namna ya kumtaja kwa mfano wa ni kwamba ni Ibilisi. Sasa anamtaja kwa mfano wa simba, mnyama ambaye anasema ni mnyama ambaye anatisha, anaogopesha, akinguruma watu wanaweza wakatetemeka. Simba mnyama, yule mnyama anaweza akanguruma akiwa mbali, ukafikiri yuko mlangoni kwako. Nimewahi kushuhudia haya nikiwa huko vijijini, kwamba anaponguruma akiwa mbali kabisa, unaweza ukafikiri yuko jirani sana, kumbe yuko mbali. Manake ana nguvu, sauti yake ina nguvu, inatishia. Ndipo katika Agano Jipya anasema tuwe makini, tuwe chonjo, tukae imara katika Bwana, kwa sababu yuko simba anayenguruma, ananguruma akiwa anatafuta kutishia, kuogopesha, kufedhesha watu wa Yesu Kristo ili apate kumeza. Ukishaogopa, ukishafadhaika, ukishachoka, ukishakata tamaa na ukiwa huoni mwelekeo, anakumeza. Kwa hiyo hapa anatuelekeza namna ya kukaa, namna ya kuishi ili kuweza kukabiliana na simba ambaye wakati wote yuko kwenye mawindo, yuko njiani, anazunguka zunguka huko na huko. Anasema anatafuta mtu wa kumeza, anatafuta mtu wa kumeza, Anatafuta mtu wa kumwangamiza, anatafuta namna ya kukumaliza, au namna ya kumaliza watoto wako, au namna ya kumaliza biashara yako isiwepo tena, namna ya kumaliza huduma uliopewa, namna ya kumaliza vipawa na karama ulivyopewa, namna ya kumaliza na kuvuruga maisha yako, namna ya kuimeza imani uliopewa, namna ya kumeza na kuondoa. Usiwe mtu wa upendo, usiwe mtu wa kusamehe, usiwe mtu wa kusikiliza neno, usiwe mtu mwenye kupenda kazi ya Mungu. Anatafuta namna ya kumeza au kuondoa kile ambacho ni chema kinachokuzalishia, kinachokubariki. Anatafuta namna ya kukiondoa. Anazunguka zunguka. Kwa hiyo pambano kubwa tulilo nalo ni juu ya falme na mamlaka ambazo ni za giza, ndizo tunazopambana nazo, ndizo tunazopigana nazo. Samsoni anakabiliana na simba ambaye amenguruma, anamtisha. Kumbuka tumesema hivi, umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Lakini nisome tena katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5. Ufunuo 5:5. Aha. Tuna simba anayetisha. Sasa twende tuone katika Agano Jipya pia, katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 5. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie. Haleluya. Usilie. Unayenitazama, unayenisikiliza, usilie. Akasema agizo linakuja, tamko linakuja, neno linakuja, usilie, usiogope, usifadhaike. Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Tazama, yuko simba wa kabila la Yuda ambaye amemshinda simba angurumaye akitafuta kumeza watoto wake, wanafunzi wake, kanisa lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tazama yuko anayeitwa simba wa kabila la Yuda. Kabila hili katika Israeli ambalo ni taifa la Mungu, wateule wa Mungu. Yesu Kristo anafananishwa au anachukua mfano wa simba pia, mnyama atishaye, anayeogopesha, hata kutisha wanyama wenzake, anatisha wanadamu, ni tishio katika maeneo mbalimbali, porini kwa wanyama wenzake, lakini pia hata kwenye maskani ya wanadamu. Ndipo anasema kama shetani ni simba anayenguruma akitafuta tafuta, basi tunaye simba aliye zaidi ya simba huyo shetani, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa yeye tunaambiwa tusilie, tusiogope, tusifedheheke, tusichoke, tusifadhaishwe, tusikimbie kimbie hovyo. Anasema tunaye aliyeshinda ambaye anaweza kutufungulia muhuri pasipoweza kufunguliwa na yeyote. Yesu anafungua pasipoweza kufanyika chochote. Yesu anatuwezesha kufanya pasipopitika. Panatishia, pana vitisho. Inawezekana vitisho vya wanadamu, inawezekana vitisho vya watu, vitisho vya yule ibilisi. Hapo tunaambiwa tunaweza tukapita kwa nguvu na kwa uweza wa Yesu Kristo. Yeye ni simba wa kabila la Yuda, nasi ni mojawapo wa kabila au mojawapo ya hao wa Israeli kwa neema ya Bwana katika Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo basi, Yesu tunayemwamini, nguvu zake na uweza wake, ndipo akasema nawaletea juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari ule wa 8, akishawajilia huyo Roho mtapokea nguvu. Akishatujilia tutapokea nguvu, au tutapokea nguvu akishatujilia huyu Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tuna nguvu katika Roho. Umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu ni kule kutuwezesha kukabiliana, kupambana na kuzishinda falme na mamlaka zote ambazo zinashindana na kupambana katika ulimwengu, katika dunia hii. Kwa hiyo tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Pendwa mtu wa Mungu, nataka nirudi tena kule nyuma. Tunahitaji sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Nataka nirudi pale kwa Samsoni. Roho wa Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua. Alafu anarudi tena pale nyuma, anasema tazama mwana simba akanguruma. Nataka nikuulize, ni ngurumo gani zinakutishia? Ni sauti gani zinazokutisha? Najua ziko sauti zinazonguruma sehemu mbalimbali. Ziko mamlaka zinaweza zikakungurumia. Iko mamlaka inayonguruma, inanguruma ikiwa ina lengo la kukumeza, kukuogopesha, kukuondoa kwenye msimamo wa kiimani. Ziko ngurumo zinaendelea. Sasa ngurumo gani inakutisha? Ni ngurumo ya wanadamu? Ni ngurumo ya shetani? Ni ngurumo ya wachawi? Ni ngurumo ya mapepo? Ni ngurumo ya namna gani ambayo inakutisha ili ukimbie? Kwa sababu ngurumo, sauti ya ngurumo, sauti ya kutisha ina kusudi la wewe ukimbie, uache mwelekeo, ukimbie, uache huduma, ukimbie, uache imani, ukimbie kwa kutishwa tishwa na wanadamu. Wewe simama katika imani, usiogope. Samsoni alipojiliwa na Roho wa Bwana, alipokea nguvu za kukabiliana na ngurumo ambayo ilikuwa imeendelea. Sauti ya ngurumo ambayo ilikuwa inamtisha, alikabiliana nayo kwa nguvu, akararua, akachana chana, akamaliza yule simba, akafa. Simba anayekufuatilia huyo ibilisi na shetani, oh, tunalo jina la Bwana Yesu Kristo ambaye ni simba kabila la Yuda. Ukijazwa na Roho Mtakatifu utaweza kukabiliana na sauti zozote zinazokudanganya, zinazokusumbua, zinazokutisha. Utaweza kukabiliana na utashinda ngurumo yoyote ambayo imejitokeza au itajitokeza saa yote au wakati wote. Hiyo ngurumo haitafanikiwa pale tu utakapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Kama una Roho Mtakatifu, kama una nguvu za Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kwa hakika lazima utaogopa, lazima utachanganyikiwa, lazima unaweza ukakimbia, unaweza ukaogopa, unaweza ukaiacha imani ya Yesu Kristo na ukajikuta umeingia kumkimbilia huyo simba, ukasimama upande wake, ukawa upande wake. Lakini ukiwa umejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa uwezo, ujasiri, ushujaa. Lengo la kuwa na Roho Mtakatifu, tunakuwa mashujaa wa imani katika Yesu Kristo. Tunakuwa wajasiri katika jina la Yesu Kristo. Tunakuwa wenye ushupavu katika kupambana na nguvu za adui. Tunakuwa imara katika imani, katika kuziharibu na kuzivuruga kazi za ufalme wa adui. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe ni ngurumo gani, sauti gani zinakutisha, zinakuyumbisha, zinataka ukimbie ovyo, zinataka ushindwe? Hizo sauti lazima zinyamaze kimya. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, unakuwa na maarifa mbalimbali, utakuwa na ujuzi mbalimbali, utakuwa na uweza na nguvu ambazo zitaweza kuzimeza kabisa zile nguvu za mtesi, nazo zitaondoshwa kabisa, wala hazitaweza kusimama tena. Tegemea Roho Mtakatifu, mtazame Roho Mtakatifu, kaa kwa Roho Mtakatifu, omba kujazwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara. Omba kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu mara kwa mara, mara kwa mara. Tamani uwe na kiu ya kujazwa, ya kujazwa, ya kujazwa kila mara. Roho wa Bwana au Roho ya Bwana ilipomjilia akawa na nguvu, ujasiri. Utakumbuka huyu mtu Samson aliangusha magorofa makubwa, alifanya mambo makubwa, mambo magumu, mambo yenye nguvu, vitu vyenye nguvu alivisukuma kwa kawaida sana. Nini? Nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, weza katika Roho Mtakatifu ulimwezesha. Hilo lilikuwa ni Agano la Kale. Si zaidi sana katika Agano Jipya.
Ambapo huyu Roho amemwagwa wazi wazi. Katika Agano la Kale ilikuwa hajadhihirishwa sana wazi, na alikuwa tamko hata kwa Roho Mtakatifu, alikuwa anasema Roho ya Bwana, na alikuwa hajaenea kwa wingi. Sasa amejaa kwa wingi, kwa nguvu sana, ofisini, hapo nyumbani, huku duniani, popote unapoishi. Ni nguvu gani? Sauti gani? Ni ngurumo gani inanguruma ambayo inakutetemesha hata unaanza kuharibikiwa au kuchanganyikiwa? Hey, simama katika jina la Yesu aliye Simba wa kabila la Yuda. Tunajua katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Tunajua katika yeye tunazishinda falme na mamlaka na nguvu zote za giza kwa jina la Bwana, katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Oh, Yesu ni mzuri sana. Yesu ni wa pekee. Mstari wa 19 katika Waamuzi sura ya 14. Waamuzi 14 mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema, Roho ya Bwana ikamjia juu yake kwa nguvu, naye akatelemkia Ashkeloni, akawapiga watu waume, sio wanawake. Wanawake wanasema wanawake si hawana nguvu kama wanaume. Anasema akawapiga watu waume 30 katika watu wao, alafu akazitwaa na nyara zao, akawapiga, akawanyang'anya na vitu, akawanyang'anya na eneo. Maana yake ni baada ya Roho wa Bwana kumjilia kwa nguvu, akawapiga wanaume 30. Mwanaume mmoja kuwapiga wanaume 30 sio kitu cha kawaida, sio jambo la kawaida. Maana yake alijazwa na Roho wa Bwana, alijazwa na nguvu za Mungu. Huo ndio umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Ni watu gani wewe wamejaa nguvu ambao wanakungurumia, wanakukoromea? Unajua unaweza ukakoromewa hata kanisani, unaweza ukakoromewa hata hapo ofisini kwako, unaweza ukakoromewa tu. Kuna watu siku hizi hawajali ni kanisani au ni wapi. Anaweza akawa ni mtumishi akakukoromea isivyo sawa sawa. Lakini nataka nikwambie, usianze kuogopa na kufedheheshwa. Simama katika imani. Kinachokukoromea au ni watu wa aina gani, haijalishi ni 30 au ni 100. Mwenzetu aliyejazwa na Roho wa Bwana aliweza kukabiliana nao wote, akapambana nao na aliwapiga, akanyang'anya au akazitwaa na nyara kwa jina la Bwana, katika Roho wa Bwana. Vivyo hivyo mimi na wewe tunaweza, tunaweza, tunaweza kwa jina la Yesu kukabiliana na watu wabaya. Hasa hatusemi tupigane, tumeambiwa vita vyetu si juu ya damu na nyama. Kwa hiyo hatutapigana katika ngumi au katika vita vya mwili, ila tunapambana kwa jinsi ya roho na watu wanaopambana na sisi kwa jinsi ya mwili au kwa jinsi ya roho wa giza. Basi tutaweza kuwashinda. Tunawashinda na zaidi ya kuwashinda kwa sababu ya nguvu na uweza ulio katika Roho Mtakatifu ambaye anatujaza. Ndio sababu nikasema omba ujazwe mara kwa mara. Uwe na maombi ya kuomba Roho Mtakatifu nijaze. Umeomba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Umeomba wiki, omba wiki ijayo, omba kila wakati, omba kila saa. Usije ukaomba mara moja, ukishajazwa mara moja ukajua ndo basi. Omba kujazwa tena, omba kujazwa tena. Unaona Biblia hapa inatuelekeza kwamba kuna wakati walipokuwa wameenda katika mashamba ya mizabibu, walipokabiliana na simba alijazwa. Alafu safari ikaendelea, anafika mahali pengine tena, mara baada ya anasema kuvumbua sijui kitendawili pale, anasema akajiliwa tena na Roho wa Bwana, akamjaza, akawapiga wanaume 30, akazitwaa na nyara zao. Kwa hiyo kuna mahali mahali, wakati wakati tunatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu, sio mara moja, lakini mara kwa mara, mara kwa mara tujazwe na Roho ya Bwana. Roho ya Bwana ikujilie wewe kwa nguvu, inijilie nami kwa nguvu, itujilie tena kwa nguvu, atujilie tena kwa nguvu. Tunahitaji kwenda kuhubiri vijijini, tunahitaji kuhubiri na mijini, tunahitaji kufanya kazi ya Bwana, tunahitaji kumshinda shetani. Hatuwezi kumshinda kwa nguvu zetu.
Huwezi kumshinda shetani kwa mwili, lazima tunamshinda kwa Roho na Roho Mtakatifu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunapambana roho kwa roho, roho kwa roho. Hatuwezi kupambana roho na mwili, yaani mwili apambane na roho wa shetani, haviwezekani. Kwa hiyo nakutakia katika jina la Yesu, hapo ambapo umeogopa, umetishiwa, kuna vitu vimetokea vimekutisha, hizo ni ngurumo tu. Lakini nataka nikwambie kwamba tunaye Yesu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, na tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatujaza uwezo na nguvu na ujasiri na mamlaka ya kukabiliana na mateso na makelele na masauti yanayotisha na mangurumo ya kipepo, mangurumo ya wachawi, mangurumo ya waganga, mangurumo ya pale ofisini, kazini, mangurumo ya masauti yanayotokea, watu ambao wanaongea kwa sauti za jeuri wakikutishia. Wala usitishike. Ukijazwa Roho Mtakatifu unawaangalia tu, alafu unamwambia wewe hujui, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yote katika dunia hii. Bwana akujaze uwezo na nguvu, uweze kuendelea mbele, usonge mbele, usonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Uinuke kutoka kwenye dhambi, dhambi ambayo inakutesa isikutese tena. Uinuke kutoka kwenye vifungo, vifungo vinavyokutesa visikutese tena. Uinuke kutoka hapo ambapo kuna ngurumo zinakutishia usipite, kwa jina la Yesu. Hizo ngurumo, ukijazwa Roho wa Bwana utapasua pasua, utapita, njia itatokea. Bwana akubariki, akujaze na uweza, akujaze na nguvu, akupe kuona, akupe kufahamu, akupe kujua. Yeye ni Baba, yeye ni Bwana, yeye ni Mfalme, ameketi juu ya falme na mamlaka. Uweza wote ni wake, utukufu wote ni wake, mamlaka yote ni yake. Yeye ni mkuu sana, ametukuka milele. Yesu wa Nazareti, aliye simba wa kabila la Yuda, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Baba mwenye nguvu, anayetuwezesha akakuwezeshe, ambaye ni Bwana, akakujaze uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Ninaingia kuomba saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kaa tayari tuombe, hakikisha unaomba, kaa tayari. Na kama unayo sadaka yako, shika na sadaka yako, tunaiombea hiyo sadaka, na baadaye nitakupa namba unasikia kutoa, kuungana katika ibada hii, ungana kwa utukufu wa Mungu Baba katika jina la Yesu. Nasikia kuungana nami ili ninapoenda kule vijijini kuhubiri, kahubiri pamoja nami kwa kupitia sadaka yako au maombi yako, ungana nami katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa neno hili. Asante Yesu ambaye ulikwisha kumwachia Roho Mtakatifu. Ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako huu wa kumwachilia Roho Mtakatifu, wa kumimina Roho Mtakatifu kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya kuzishinda nguvu na mamlaka na sauti za ngurumo za yule simba ngurumaye mwenye uharibifu. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtu huyu anayenitazama sasa, ambaye anakutana na vitisho mbalimbali, ambaye hata sasa pengine ndani ya moyo kumejaa hofu na uoga, Baba, ninaomba rehema na neema, umsamee, utusamee tunapoogopa, tukaacha kutimiza mapenzi yako, tukaacha kusikia sauti yako, tukaacha njia yako kwa sababu ya vitisho vya dunia. Tusamee Bwana. Waoga unasema hawataingia mbinguni. Baba, tuondolee na roho ya uoga. Muondolee msikilizaji, mtazamaji roho ya uoga, kwa sababu waoga hawataingia mbinguni. Uoga ni moja ya dhambi. Baba, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikamjaze, uoga uondoke, dhambi iondoke, vifungo viondoke, laana na mikosi muondoke kwa jina la Yesu. Wewe ambaye una hofu na mashaka na uoga, na ikemea roho ya hofu, mashaka na uoga, na ikemea kwa jina la Yesu, na iamuru katika jina la Yesu hiyo nguvu ya adui inayokutisha, hiyo sauti ya vitisho, na iamuru kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yake mahali pake katika jina la Yesu Kristo. Toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Toka, vunjika, ewe mamlaka ya kipepo, roho za giza, mamlaka ya giza, roho ya hofu na mashaka, roho ya vitisho, wewe sauti unayetishia, wewe sauti ambayo unanguruma na kumfanya mtu aogope, katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na haribu kabisa mahali pako, naangusha kabisa huo uwezo, naangusha hiyo sauti, na amuru inyamaze kimya, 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 inyamaze hiyo sauti ya ngurumo ya kipepo au ya wanadamu ambayo ina vitisho, ina jeuri na kiburi, inakuletea kutishika na kuogopa. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za aliye juu zikuwezeshe, nguvu za aliye juu zikuwezeshe, nguvu za aliye juu zikuwezeshe, akupe kibali, akupe neema, akupe kusimama imara kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake na uweza wake ukupe, ukuwezeshe, ukuinue kwa mara nyingine, ukusimamishe kwa mara nyingine, ukuwezeshe kwa mara nyingine, kwa uweza na kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza na kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa giza wanaoleta mateso na uonevu juu yako, na wapiga kwa neno la Bwana, na wapiga kwa damu ya Yesu, na wapigwe kwa nguvu ya Roho. Hiyo roho ya adui inayofuatilia maisha yako na ipigwe kwa neno la Bwana. Oh, nguvu za Roho Mtakatifu na zikujaze uweze kupita, uweze kushinda, uweze kuendelea. Jazwa na Roho wa Bwana, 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 jazwa na Roho wa Yesu. Roho Mtakatifu akujaze, roho ya neema ikujaze, uweza wake ukujaze, uweze kushinda, uweze kushinda, uweze kuvuka vile vikwazo na vipingamizi ambavyo vimesimama katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa tena, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Inuliwa tena, songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Akujaze na uweza wake mara ya pili, akupe tena nguvu mpya mara ya pili, akupe tena kutembea katika neema, katika uweza, katika nguvu, wala si katika ulegevu, wala katika mashaka, katika jina la Yesu Kristo. Ponywa kwa mkono wa Bwana, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Nenda pita pasipopitika kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Oh, nguvu ya Bwana ikatupitishe, tusonge mbele, tupite pasipopitika, tupenye pasipopenyeka, tushinde pasipoonekana ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mkuu, ametenda, anatenda, atatenda. Ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Baba wa rehema na neema, watazame watoto wako, wape neema yako na fadhili zako, uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Wakajazwe na nguvu ya Roho ili kuwa wajasiri na shujaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upewe kuwa jasiri, upewe kuwa shujaa katika Yesu, upewe kuwa imara katika Bwana, katika uweza wa nguvu zake, katika uweza wa nguvu zake. Oh, damu ya Yesu inene mema kwako. Jina la Yesu likupe kushinda, likupe kusimama katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya roho ya magonjwa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kukemea wewe roho, toka, vunjika, haribika, toka, vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Toka, achia, achia tumbo lake, achia akili yake, achia moyo wake, achia maisha yake na biashara yake na familia yake kwa jina la Yesu. Toka ewe roho mtesi na muharibifu. Damu yako Yesu ikatakase, damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikauishe, damu yako Yesu ikafadhili, damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema, damu yako Yesu ikanene mema, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, upate kuinuka tena, upate kushinda tena, urudishiwe nguvu mpya kwa Roho Mtakatifu, upandishwe juu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, uendelee katika safari ya imani kwa jina la Yesu. Toka ulipo, nenda katika uweza wa nguvu za Bwana, hapo walipokunasa, hapo walipokuzuia, hapo walipokuteka, nguvu za Bwana zikutoe, uende mbele mahali pengine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Asante Baba kwa neno lako na kwa neema yako. Wabarikiwe watu wako, wawezeshe watu wako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Nikupe namba ambazo utatutumia kwa mawasiliano. Unahitaji tufanye mkutano wa injili hapo, ni mkoani, ni Dar es Salaam, ni kijijini. Hasa tunatamani hata kwenda vijijini, sio tu mjini. Tunatamani kwenda huko vijijini ambako injili ni nadra kwenda. Tunahitaji kwenda huko, nahitaji kwenda huko kwa jina la Yesu Kristo, ili nikaifanye kazi ya Bwana huko. Kwa hiyo karibu, shirikiana nami kwa namna unavyoweza. Karibu katika jina la Yesu. Pokea namba ya simu kwa mawasiliano na kwa sadaka, ni hizo hizo. Pokea namba 0787 62 75 91. Utaona jina linakuja Elimlinzi Jeremia Mbise. Narudia tena namba ya Airtel 0787 62 75 91 91. Namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Vodacom hiyo 0762 282 439. Lakini pengine unaweza ukahitaji namba ya benki. Namba ya benki ni hii hapa, nakupa mojawapo 049 168 019 969 NBC. Jina pia ni Elimlinzi Jeremia Mbise. Narudia tena namba ya benki NBC 049 168 019 969 969 NBC. Karibu sana kwa sadaka, karibu sana kwa mawasiliano yoyote kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Yesu Kristo ni Bwana, anatuwezesha akakuwezesha, aibariki sadaka yako unayoiachilia, nayo ikaifanye kazi ya injili ambayo tumekusudia, katika jina la Yesu Kristo. Akupe neema. Baba, bariki sadaka za watu wako wanazoziachilia, waongezee, wazidishie neema tele, wafadhili, wafadhili kwa uweza wako, wasipungukiwe, wasitindikiwe, wajaze tele, wape neema tele. Bariki mahali hapa, bariki pale alipo msikilizaji na mtazamaji, bariki sadaka yake, iongeze na kuzidisha. Bwana, ukamjibu, ukamletee msaada kutoka patakatifu pako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana akuangazie na uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe na amani yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kushare ili na wengine waweze kuendelea kufikiwa na huduma hii kwa utukufu wa Mungu Baba. Shirikisha wengine huduma hii pia. Karibu sana, na neema ya Kristo iendelee kuwa juu yako. Uwe na wiki nzuri ya baraka, ya furaha na ya kushinda na zaidi ya kushinda vikwazo vyote katika jina la Yesu. Karibu, tutaendelea tena asubuhi ya kesho katika jina la Yesu. Amina.